Kwa wema na fadhili zake alizonitendea, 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 alizonitendea. Sio rahisi mwanaume kuwa na mke. Narudia tena, sio rahisi mwanaume kuwa na mke. Nakupenda mke wangu, Mungu akubariki sana. Kwa dakika moja, wape hai, wape hai tu. Kwa dakika moja wape hai.
Haleluya! Haleluya! Naomba tusimame kwanza tumshangilie Bwana. Haleluya! Kelele nyingi kwa Bwana Yesu, kelele nyingi kwa Bwana Yesu. Sijaona, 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 sijaona. Kama una uhakika Bwana anakupa nguvu zako leo, nguvu zake leo ukaje mahali hapa, usikae, simama mpaka msimame wote, mpaka msimame wote, mpaka msimame wote. Simama, simama, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Amekupa uwezo wa kuja mahali hapa, sio rahisi. Kuna wengine leo hata miguu wanatamani wangekuwa hapa wamshangilie Bwana. Kuna wengine leo ni mabubu wanatamani wangekuwa hapa wamwimbie Bwana na kumsifu. Shangilie Bwana kwa nguvu zako. Haleluya! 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 Namshukuru Bwana Yesu kwa maana ananipenda. Kwa majina naitwa Hedwiga Rodi Kindoni. Nimeolewa na mume mmoja. Nampenda mume wangu. Ni mama wa watoto wengi sana. Haleluya! Haleluya! Naomba ujisikie huru, ujisikie uko nyumbani, jisikie kwamba leo ndo siku ya mwisho ya kuuaga mwaka 2024. Je, ungemwambia nini Mungu? Unatamani kumwambia Mungu nini leo? Unatamani kumwambia Mungu nini leo? Kuna mambo mengi ulitamani yafanyike mwaka huu lakini yameshindikana. Sasa leo usikubali. Mwambie Mungu leo nataka mwaka unaoanza, yaliyoshindikana mwaka huu, mwaka ujao naomba niwe kinara kwa jina la Yesu. Ninawapenda katika jina la Yesu. Amina.
Ongeza tena, usiondoke, usiondoke. Kuna wengine wanakutia moyo na wengine wanainua vikwazo, lakini songa mbele. Mpigie makofi Bwana.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu wewe. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama. Aya, aya, twainua mikono, tunakusifu wewe. Tunainama, oh, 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 twainua mikono, tunakusifu wewe. Tunainama. Yesu, nani kama wewe? Nani kama wewe? Tunainama. Aya, aya, aya. Twainua mikono, tunakusifu. Ah, Yesu, Yesu wastahili heshima. Ah, Yesu, Yesu, Yesu wewe. Ah, Yesu wewe. Yesu wewe. Yesu wewe. Ah. So, come on. Yesu wewe. 1, 2, 3. Soba, Tumara, Soba, Tumara, Soba, Tumara, Soba, Tumara, Soba, Tumara, Allah, Allah, 2, 1, 2, so, stop, stop, dansa, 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 aya, and 1, 2, dansa, so, aya, 1, 2, so, so, aya, 1, 2, so, so, aya, say, tunaina, nani kama wewe, nani kama wewe, tunakusifu, tunainama, nani kama wewe, nani kama wewe, dose, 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 tunainama, aya, tunainama, oh, tuinua mikono, aya, aya, tunainama, yeah. Tena namna hii sasa, anawa two, aya, shake body, shake, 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 shake body, shake. Aya, Yesu, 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 Yesu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. I give you praise. I give you praise. I give you praise. Washa. Ay, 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 ay. Yesu. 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 Mambo mmefanya. Yesu. Yesu. Tunakusifu. Yesu. Yesu. Mambo umefanya. Tunakusifu. Mambo umetenda. Tunakusifu. Mambo umefanya. Tunakusifu. Mambo utatenda. Tunakusifu. Mambo utafanya. Tutakusifu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. I give you praise. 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 I give 1, 2, 1, 2, dance. Yes, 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 yes. And 1, 2, dance. 2. Tomorrow. Tomorrow. Aya. And 1, 2, dance. Aya. Aya. One, 1, 2, and 1, 2, dance. Stop. Tomorrow. 1, and 1, 2, dance. Water. Oh my God.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. And one, two, jump. So everybody, come on. 1, 2, jump. Aye, aye, aye. For the last time, for the last time. 1, 2, and 1, 2, jump. So we go. And 1, 2, jump. Aye. We go. And 1, and 1, 2, jump. Saba, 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 saba. Dance, dance, dance. Give me dance, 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 dance, dance. Yesu ni chaguo. Yeah. Nikiwa na wewe nina amani tele, nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nina ya Yesu. Nikiwa na wewe nina amani tele, nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu ninayatoka Yesu wangu la milele. Nikiwa na wewe nina amani tele, nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwa Yesu ni chaguo langu la milele. Nikiwa na wewe, one more time, nainua mikono ninakuabudu. Yeah. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale, atawale. Yeah.
Haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe, fanane nawe.
Yako maombi mengi umeomba, yako mahitaji mengi unayo. Ulifunga, ukatoa sadaka, ukadhamiria, ukaamini, ukasema haitapita mwezi wa 3, ukasema haitapita mwezi wa 6, ukasema haitapita mwezi wa 9, na sasa ni mwezi wa 12, umepoteza tumaini. Maombi yako unaona kama ilikuwa ni bure. Maombi yako unaona kama ulikuwa unapoteza wakati. Sadaka zako unaona ilikuwa ni bure. Vitu vyote ulivyofanya umeona havifai tena. Namna ambavyo umepokea maagizo ya watumishi mbalimbali umeona haifai tena. Ukasema nitajiongoza mwenyewe. Wakati mwingine ukasema mbona maneno linasema Mungu yupo karibu zaidi ya mavazi nivayo. Sina haja tena ya kwenda kanisani. Sina haja tena ya kuombewa. Sina haja tena ya kufunga. Mungu anajua haja ya moyo wangu. Kama kufunga nimefunga sana. Kama kuomba nimeomba sana. Ukasema maneno mengi ya kujikatia tamaa kwa sababu ya hali unayopitia.
Kwambie jioni ya leo, liko ombi lako Mungu atalijibu mahali hapa. Haijalishi ulikata tamaa ukiwa wapi. Haijalishi ni nani alikukatisha tamaa. Haijalishi ni giza gani limefunika maisha yako. Haijalishi ni watu gani wanakuzunguka. Haijalishi ni kaburi gani limechimbwa. Haijalishi ni wapi umefichwa. Lakini jioni ya leo lazima Mungu akutazame. Jioni ya leo lazima Mungu akutazame. Jioni ya leo lazima Mungu akutazame. Yale uliyongojea lazima yawe wazi. Yale uliyongojea lazima Mungu ayajibu.
Mimi siwe.
Lazima Mungu atajibu jambo kwako leo. Usimwangalie uliyeketi naye, ana safari yake. Angalia safari yako. Mungu leo anataka kutembea na wewe. Mungu leo anataka kutembea na wewe. Inawezekana unafikiri uko kwa bahati mbaya, lakini haupo kwa bahati mbaya. Mungu amekusudia. Mungu amedhamiria. Mungu amekusudia. Mungu amedhamiria. Lazima uende hatua nyingine. Lazima uende hatua nyingine. Waliandika Disemba ni mbaya kwako, Mungu anageuza inakuwa ni njema kwako. Waliandika 25 ni mbaya kwako, Mungu anageuza inakuwa ni njema kwako. Waliandika magonjwa, Mungu anakupa pumzi, Mungu anakupa uhai, Mungu anakupa uzima. Kwa nini? Kwa sababu leo Bwana ana haja na wewe, ana haja na wewe, ana haja na wewe, ana haja na wewe, ana haja na wewe. Tazame jirani yako. Tazame jirani yako. Mwambie huna msaada kwangu. Mwambie huna msaada kwangu. Mwangalie. Tena mkazie macho. Mwangalie kwa uaminifu kabisa. Mwambie huna msaada. Kama unafikiri kuna mtu atakusaidia, hayupo. Ila Yesu leo atakusaidia. Ndiye pekee ana uwezo wa kukusaidia. Ndiye pekee ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ndiye pekee anaweza kugeuza ile historia yako. Sikiliza, kulikuwepo kuna historia mbaya zilitembea na watu, lakini Yesu akageuza zikawa ni historia njema. Leo na wewe Mungu amekukumbuka, atabadilisha historia yako. Kama uliitwa masikini, hautakuwa masikini. Uelewe ninachozungumza. Njoo niulize, kwa nini Yesu alinibadilisha maisha yangu? Ninajua gharama, ninajua faida, ninajua nguvu, ninajua uweza, na Yesu ambaye alifanya atafanya na kwako. Najua niseme jambo moja. Barikiwe sana watumishi wa Mungu mlioingia sasa. Ndugu yangu Prophet Richard, Rais wa Bakti, Mungu akubariki sana na timu yako yote, tambua uwepo wenu. Mungu abariki sana. Mungu ambaye namzungumzia hapa ni Alfa na Omega. Nataka tuelewane jambo. Nasema Mungu nayemzungumzia hapa ni Alfa na Omega. Kuna Mungu unamjua wewe, lakini ukikosea hana msamaha, anakuwa. Lakini Mungu anayemzungumzia Alfa na Omega anakuita leo kwa sauti ya upole. Haangalii ulikuwaje, haangalii unaonekanaje, haangalii ni kabila gani. Ana ameshajitambulisha, amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hivyo ulivyo, hautamzuia Mungu kuhudumiwa hapa. Lazima utahudumiwa. Mungu Ambaye namzungumzia hapa ni Alfa na Omega. Nataka tuelewane jambo. Nasema Mungu nayemzungumzia hapa ni Alfa na Omega. Kuna Mungu unamjua wewe, lakini ukikosea hana msamaha, anakuwa. Lakini Mungu anayemzungumzia Alfa na Omega anakuita leo kwa sauti ya upole. Haangalii ulikuwaje, haangalii unaonekanaje, haangalii ni kabila gani. Ana ameshajitambulisha, amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hivyo ulivyo, hautamzuia Mungu kuhudumiwa hapa, lazima utahudumiwa. Nina ujasiri wa kusema maneno haya kwa sababu Bwana anasema wote wamtafutao kwa bidii watapata thawabu. Kuacha usingizi wako sasa ni ishara unayo bidii, lazima upokee thawabu. Kuacha ndoa yako ni ishara unayo bidii, lazima upokee thawabu. Leo tuna ibada inasema nguvu za sifa. Mara nyingi sana hata mimi nimesikia watu wakifundisha nguvu ya kujitoa kwenye maagano, na wanatoa maelekezo ya kufunga na kuomba. Wako watu ambao wanafundisha namna ya watu kuwa na imani. Wako watu wanafundisha namna watu ya jinsi wanavyoweza kuishi maisha ndani ya Kristo. Leo tasema na wewe juu ya nguvu ya sifa. Yawezekana ulisikia, lakini sivyo utakavyosikia leo. Yawezekana kuna sehemu ulitendewa kupitia sifa, lakini sivyo utakavyotendewa leo. Ngoja nikwambie jambo moja. Kati ya vitu unavyotakiwa kuvifahamu, Mkristo mwenzangu, mteule mwenzangu, ni kwamba Mungu anaketi katika viti vitatu: kiti cha enzi, kiti cha rehema na kiti cha sifa. Kwa unapomtafuta Mungu lazima umtafute kwenye maeneo matatu. Ukimtafuta kwenye kiti cha rehema ukamwacha kwenye kiti cha sifa, kuna mahali utashindwa kumuona Mungu. Ukimtafuta kwenye kiti cha enzi, hautaweza kumpata Yesu kwenye kiti cha enzi ukiwa duniani. Watumishi wa Mungu mko hapa, hutamkaribia Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Ni viti viwili tu vitakuvuta uende kwenye kiti cha enzi, kiti cha rehema na kiti cha sifa. Unapotembea kwenye maisha yako, kuna namna wewe unajishauri ndani ya kwamba mimi naonekana nimemkosea sana Mungu, yaonekana mimi ni mtu mbaya sana katika ufalme, mbona hata mchungaji wangu amenitenga, na uoni kama wewe ni wa thamani tena. Kwa nini? Kwa sababu haujui ya kwamba kipo kiti cha rehema. Unapotoka unaondoka na maamuzi na fikra zako. Unaweza kuketi kidogo. Unapoondoka na maamuzi na fikra zako, unafika mahali unasema Mungu hayupo tena, hayupo tena. Nakwambia Mungu yupo. Mimi naye kwambia nimemuona kwa macho yangu, na uwepo wako hapa ni matokeo kwamba Mungu yupo. Unakata tamaa kwa sababu wamekutenga, wamekuacha.
Na wakati mwingine hujatengwa, magumu unayopitia, tabu, majuto, shida, maumivu, namna ambavyo yanazidi kwenye maisha yako, unajua Mungu hayupo, ameondoka. Na wakati mwingine tunaona katika macho ya nyama, mtu unamwona analia kana kwamba jambo ambalo limemtokea kwenye maisha yake ni wa kwanza. Baba niache, mimi sikuamini kama anaweza kunifanyia haya. Nakwambia lazima ufanyiwe hayo ili Mungu ajidhihirishe katika kiti chake cha sifa ukiwa na maumivu makali. Ukiona kuna mahali unasikia uchungu, kuna kitu Mungu anakitafuta ndani yako. Ukiona kuna mahali unaona giza, kuna kitu Mungu anakitafuta ndani yako. Ukiona kuna mahali unaona ukingo, kuna vitu Mungu anavitafuta ndani yako. Ukiona kuna mahali unaona watu wameweka mipaka, ujue kuna jambo Mungu analitafuta kwenye maisha yako. Takueleza, utanielewa. Moja ya vitu vikubwa unavyotakiwa kuvifahamu kwenye maisha yako si kufunga na kuomba peke yake, bali ni namna ya kumsifu Mungu kwenye maisha yako. Hata ambavyo ukiwa unatamani kuwa mhubiri, jambo la kwanza na kushauri, jifunze kumpa Mungu wako sifa, ndipo uhubiri ukufuate. Unatamani kuwa mtu mtajiri, unatamani kuwa mtu ambaye una heshima ya juu ndani ya serikali, ukitaka heshima yako idumu mpaka mauti yako, lazima ujue namna ya kumsifu Mungu wako. Ukijua namna ya kumsifu Mungu wako, hakika kiti chako cha heshima na kibali, ndoa, biashara, chochote unachomiliki kitadumu milele. Kuomba ni vizuri sana, lakini mimi Mungu amenipatia utofauti sasa. Na leo ndo tunaanza huo tofauti. Hatutakuwa na maombi ya kuitwa walokole wa kulialia 2025. Tutakuwa na ibada za sifa mpaka vyote ambavyo Mungu ametuahidi vitokee. Unielewe ninachosema kwa sababu hujui nilichokiona. Lakini usiku wa leo utajua, kwa sababu kuna vitu Mungu atavipanda. Watumishi wa Mungu hawakuwepo hapa, sio kazi rahisi. Ukitaka Mungu akuvushe kwenye hilo unalopitia ambalo huoni mtu wa kukusaidia, leo itategemea na juhudi yako ya sifa. Juhudi yako ya sifa hapa, hakika Mungu lazima atajibu. Upo kwenye kifungo, upo kwenye tabu, upo kwenye laana, upo kwenye aina yoyote ile ya mateso chini ya jua hili. Oh, mimi daktari walisema ni tasa. Nakwambia utasa utaondoka katika sifa. Mimi walisema nina uvimbe, uvimbe utaondoka ndani ya sifa. Mimi walisema nina kansa ya damu, damu hiyo leo itapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Utapokea majibu ya maisha yako ndani ya sifa leo. Na ndio maana tuna waimbaji wengi hapa. Na muda sasa ndio unafika. Na muda sasa ndio unakaribia kwa ajili ya kujibu haja za moyo wetu. Wewe mume wako humwelewi, usihangaike saizi za baba nitazame, fungua kinywa chako. Wewe sifu, msahau mume wako, mkumbuke Mungu. Mungu atashughulika na mume wako. Mungu atashughulika naye huko aliko. Wewe usiwaze anafanya nini. Fungua kinywa chako, msifu Mungu, na Mungu atajibu haja yako. Gereza si kitu. Madhabahu za wazazi si kitu. Miungu ya taifa si kitu.
Matamko ya manabii yaliyotamkwa na wachungaji na walimu na mitume ya kwamba hautaolewa si kitu, ya kwamba hautakuwa na kazi si kitu, ya kwamba hautapona si kitu. Sikiliza nikwambie, kuna watu tumetamkiwa hautafika popote, maneno yao si kitu, kifungo chochote si kitu. Ikiwa na wewe ulitamkiwa au unajua upo kwenye kifungo cha aina fulani, sasa unachotakiwa kufanya ni kufungua kinywa chako na kumwambia Mungu, mimi sikutamkiwa, mimi nipo kwa ajili ya kulisifu jina lako. Ukisoma Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 25 mpaka 29, utamwona mtumishi wa Mungu Paulo amefungwa katika gereza, kama ambavyo wewe umefungwa kwenye gereza la maskini, kama ambavyo wewe umefungwa kwenye gereza la kutokuoa au kuolewa, kama ambavyo umefungwa kwenye gereza la kuwa mtu wa kuonewa kila siku, wa kudhulumiwa kila siku, wa kushuka chini kila siku. Hayo yote ni magereza. Paulo alipofungwa katika lile gereza, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 16:25, ule mstari wa 25 mpaka 29, nasema lakini panapo usiku wa manane, yani kama majira haya, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kuna watu sahihi tunapozungumza ni wafungwa kama sisi, lakini wamelala. Ni wafungwa mambo hayaendi sawa sawa. Ni wafungwa ndoa hazijakaa sawa sawa. Wapo nyumbani saizi huko ndani, mwingine kalala kushoto, mwingine kulia. Wako nyumbani huko saizi, mwingine saizi anasema mimi nirudishe kwetu. Wako nyumbani, kuna mwingine saizi hawezi hata kuzungumza. Wafungwa wana sauti wanaisikia, hata kuja mahali hapo wanasema hatuwezi kwenda, lakini tunaamini kwa mkesha huu, tunaamini kwa ibada hii, wanatusikia. Sasa sikiliza kinachoendelea. Hata na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Manake Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani hawakuwa peke yao, kuna watu wengine walikuwa nao gerezani. Manake ni nini? Manake ni kwamba unapokuwa wewe ni masikini kwenye familia haupo peke yako, kuna wengine kwenye familia yako ni masikini vile vile. Unapokuwa wewe umekosa kazi katika familia si peke yako, kuna wengine nao wamekosa kazi. Manake ndani ya familia mfungwa si wewe, mko wengi. Na wewe unapoliita jina la Mungu na kulisifu hapa, na wenyewe wanasikiliza. Yamkini wanasema dada yetu ni mchungaji, yamkini wanasema baba yetu ni mchungaji, yamkini wanasema dada yetu kaokoka, baba yetu ni hivi. Wanazungumza mambo kadha wa kadha. Naomba hii mic irekebishwe kidogo, ina miruzi mingi sana. Wanazungumza mambo mengi sana, na mambo yote wanayozungumza ni kwa sababu wapo katika gereza. Wanajua kabisa wewe una uwezo wa kuomba na kunena, lakini hawakupi nafasi, ila wanakusikiliza, wanaangalia mwisho wake ni nini. Tuangalie aliyookoka huyu ataangukia wapi. Na wafungwa wenzake walikuwa wakimsikiliza wakiwa katika maombi ndani ya gereza. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Wakiwa wafungwa na wafungwa wengine wanawasikiliza, lakini Paulo na Sila ndani ya ufungwa wakiwa wanaomba na kumsifu Mungu, anasema ya kwamba ghafla pakawa na tetemeko kuu katika nchi. Lile tetemeko lilipotokea, anasema hata misingi ya gereza ikatikisika. Unajua kuna wakati unatembea unajiona kama una hela, afu ghafla unasikia mbona mimi tajiri? Maanake unaambiwa kabisa wewe ni tajiri, lakini kwa sababu hujui namna ya kuteka utajiri wako, unaweza kusema najua ipo siku yangu, leo ndio siku yako katika jina la Yesu. Watu Wengi tunajifariji, watu wengi tunajipa matumaini ya kwamba najua ipo siku yangu, ipo siku yangu. Bwana alitamka neno moja akasema, asubuhi inapokuja ni asubuhi ya furaha. Na maneno hayo aliyatamka kupitia kinywa cha mtumishi wake Daudi. Wakati Daudi anapita kwenye hali ya gereza, akasema ni kweli usiku huu ni wa machungu mengi na mateso, lakini jambo moja nalojua, asubuhi inapofika ni asubuhi ya furaha. Misingi ya gereza ikatikisika na mara hiyo milango ikafunguka. Haya, naongea na wewe, naongea na wewe. Yaani misingi inapotikiswa milango inafunguka. Yaani madhabahu zinapotikiswa, yaani uchumi wako unaachiliwa. Yaani wachawi wanapotikiswa ndoa yako inaachiliwa. Yaani waganga wanapotikiswa maisha yako yanaachiliwa, afya yako inaachiliwa. Kwa nini? Kwa sababu ziko sifa za yule ambaye amepata sauti ndani ya gereza na wengine wamemsikiliza, lakini kati malango inafunguka, inafunguka kwa wote. Sijui kama umeanza kunielewa na kufundisha namna ambavyo unapaswa kutembea na Mungu wako. Kwa ukiwa unasimama unaomba kwenye pito fulani, usisahau kuweka sifa, usisahau kumshangilia Mungu. Hata kama huna fedha usiseme Mungu umenisahau, sema we Mungu ni mzuri. Hata kama unaona huolewi usiseme Mungu mbona umeniacha, sema we Mungu ni mzuri. Hata kama hauna kazi, hauna biashara, usilalamike, wewe msifu Mungu katika hali hiyo. Milango itakapofunguka automatically kwa watoto wako milango imefunguka, kwa mume wako milango imefunguka, kwa wazazi wako milango imefunguka, kwenye familia yenu milango imefunguka. Sikiliza, nayeongea ninajua, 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 ninajua. Hakuna mtu yeyote anayenifahamu zaidi hapa. Hata mke wangu anifahamu zaidi kuliko yule baba pale. Yule baba pale, Prophet Richard. Ananifahamu. Anafahamu mama yangu, anafahamu baba yangu, anafahamu maisha yetu tangu kuzaliwa kwangu. Anajua ni watu wa namna gani tulizaliwa. Anajua ni familia namna gani tulikuwepo. Anajua ni familia gani kalikuwa, tulikuwa tunasaidiwa saidiwa hata unga. Yaani kuna mtu ambaye anajifikiria kuleta unga nyumbani. Kuna mtu anajifikiria kwamba angalau watoto wale waishi, anajifikiria kuleta uniform ya mtoto wake ambaye imemluka, alete kwa watoto sisi tuvae tuonekane tuna uniform. Ni familia ambayo tulikuwa ni watu ambao hatueleweki. Na ilifika wakati tulikuwa tunaitwa majizi. Hata kama tujaiba kikipotea cha mtu, tulikuwa ni watoto wa fulani. Na ndivyo tulivyokuwa. Kituo cha polisi kilipojengwa kwenye familia yetu sisi ilikuwa ni shughuli, maana kila mtu anakimbilia polisi kutushtaki, watoto wa fulani hawana kazi, mbona wamevaa viatu, wametoa wapi? Kumbe ni mama fulani katusaidia. Hata tukisaidiwa tulikuwa tunachukiwa. Gereza lilikuwa ni kali, ni kubwa. Tumezaliwa watoto watano. Lakini nakwambia majira haya ninapozungumza, tangu nilipoanza kusimama kutii sauti ya Mungu na kuanza kumtumikia, hakuna masikini kwenye familia yangu, hakuna masikini kwa mama yangu, hakuna masikini kwenye tumbo la uzao mama yangu. Huwezi kuamini ninachokwambia, lakini nakwambia mimi nikiwa na shida na hela, sikwambii kwamba najiinua, nakwambia ndio halisi. Nikiwa na shida na hela sikuombi umshirika hata siku moja. Ndugu wangu, tumie milioni 10 kwenye akaunti na naweka. Niweke milioni 5 na naweka. Hello? Kwa sababu wanajua pasipo mimi kusimama kuomba katikati ya dhiki ndani ya gereza hakuna milango ingefunguka. Na ilipofunguka nikasema mdogo wangu kaa pale mambo yakajipa, kaa pale mambo yakajipa, kaa pale mambo yakajipa. Na wewe ninakwambia leo unapompa Mungu sifa mahali hapa, milango inapofunguka mahali hapa, hakika watoto wako watabadilishwa. Usiangalie wana kazi hawana kazi, mambo lazima yajipe, mambo lazima yabadilike. Tunaenda mwaka 25, hatutaenda tukiwa ombaomba, hatutaenda tukiwa wagonjwa, hatutaenda tukiwa na laana, hatutaenda tukiwa wafungwa, tunaenda tukiwa watu tuliokombolewa. Kwa nini leo tunatikisa ile milango ya gereza inapofunguka, na uchumi unafunguka, na ndoa inafunguka, na uzao unafunguka, na elimu zinafunguka. Sikiliza, kuna mtu hauna ndoto, lakini leo utaanza kuwa na ndoto. Hauna maono, lakini leo utaanza kuwa na maono. Hauna mipango, leo utaanza kuwa na mipango. Kwa nini?
Kwa sababu tunapoomba majira haya na wale wafungwa wengine wanasikia. Kwa hiyo lazima ufunguliwe na wao wafunguliwe. Nikwambie jambo lingine, ngoja nikwambie. 27 anasema wakati ile gereza linaomba na milango inafunguka, lile gereza alikuwa hivi hivi. Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna mlinzi wa gereza. Walinzi walilinda. Tena walinzi waliaminika, wenye ujuzi stadi, wanaweza kuzuia kila chochote kinachotokea. Wakati walinzi wanaendelea kuomba kulinda lile gereza, ndani kule Paulo na Sila wanaendelea kuomba. Ndani kule wafungwa wengine wanaungana pamoja na Paulo, wanaendelea kusifu Mungu. Sifa zilivyoendelea, sikiza 27 anasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Maana amelinda usiolewe. Halafu anashangaa kuna mtu anakuvalisha pete ya uchumba. Lazima watake kujiua tu. Lazima watake kujiua. Alisema ya kwamba wewe hamna kuwa na biashara, wanaanza kuona unaulizia frame ya kufungua biashara. Lazima watake kujiua. Walisema ya kwamba wewe hautakuwa uonekane mzuri, kila siku unavaa nguo za kupewa. Wanaanza kuona unaingia supermarket, dukani unanunua nguo. Lazima waanze kutamani kujiua. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya sifa inaleta mauti kwa watu wabaya, inaleta mauti kwa watu wabaya, inaleta mauti. Kwa nini alitamani? Alizani wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Alipoona yule mlinzi, yule mganga na mchawi, ya kwamba ametaka kujiua, kwa kuwa yupo mtu ana sifa, yupo mtu ana maombi ndani, yupo mtu ananena kwa lugha ndani, yupo mtu amefungua moyo wake ndani, akamkimbilia akasema, usijue wewe, usijue, usijue, usijue. Anasema usijue, sisi tupo hai na tuko hapa, hatujakimbia. Unajua kwa nini? Mwishowe akasema, akakataa kata, akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Sasa ukiendelea kusoma pale unaona kabisa kwamba huyu mlinzi ambaye alikuwa analinda Paulo na Sila asitoke gerezani, baada ya gereza kufunguka, baada ya tetemeko kutokea, baada ya wafungwa wengine kuwa huru, huyu mlinzi akakimbia mbele ya Paulo, akapiga magoti, akasema, Paulo, nataka kumwabudu Mungu wako. Na mimi leo katika usiku huu ninaamini wale waliotesa maisha yako leo watakuja kupiga magoti ya kusema, nataka wewe uende pamoja na mimi, nataka wewe unisaidie katika hili, nataka wewe unielekeze katika hili, nataka wewe unisaidie watoto wangu waende shule. Watakuja kupiga magoti hata kama walikutesa. Mbingu zinapofunguka, mambo yako yanafunguka, kibali chako kinafunguka, maisha yako yanakuwa huru. Hebu fungua tu moyo wako, mwambie Mungu, niko hapa, nataka nikusifu, nataka nikuabudu, maana ninajua niko ndani ya gereza hili ambalo limesimama mbele yangu. Mwanamume haeleweki, ndoa hii haieleweki, wazazi hawaeleweki, watoto hawaeleweki, biashara haieleweki. Ninakuimbia hapa, ninakusifu hapa, maana ninataka leo hawa ambao walinifanyia haya waje wasalimu amri mbele yangu, waseme tunataka Mungu wako tumwabudu. Walisalimu amri. Chanzo ni sifa. Gereza liliachia, chanzo ni sifa. Milango ikawa wazi. Unaelewa maana neno milango kibiblia? Maana kila unachogusa kinajipa. Ukilima mtama, biashara nzuri ya mtama. Ukilima ufuta, biashara nzuri ya ufuta. Ukifungua biashara, biashara ni nzuri.
Ukipangisha nyumba, wapangaji wanakulipa kodi kwa wakati. Yaani hauna au struggle, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa nini? Milango imefunguka, imekuwa wazi. Unaposimama unasema naenda kuanzisha huduma mahali, unakuta watu wengine wanateseka, lakini mambo yanaenda mzuri mzuri tu, yanaenda barabara tu. Kwa nini? Kwa sababu milango imefunguka, iko wazi. Kuna sifa zimeachiliwa pale, hakuna kinachoweza kufunga, maana sifa zikaachilia tetemeko la nchi. Yaani uko hapo na sifu mkonzi, tetemeko la nchi yote linatokea. Mpaka watu walioacha kule Kagera, Karagwe wanakombolewa. Watu walioacha kule Mara wanakombolewa. Watu walioacha kule Mbeya wanakombolewa. Watu walioacha kule Mtwara wanakombolewa. Watu walioacha kule Njombe wanakombolewa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa sifa tetemeko linatokea, si la kijiji, la nchi. Acha nikwambie neno hili, afu niruhusu mambo mengine yaendelee. Inawezekana safari yako yafanana na wana wa Israeli. Maana kuna wakati unamkubali Mungu, kuna wakati unamkimbia Mungu. Kuna wakati na Mungu, kuna wakati na wanadamu. Haueleweki. Wewe ni wapi, uko wapi? Lakini safari inaendelea. Kama ambavyo wana wa Israeli waliendelea. Mbele utakuta Yeriko. Yeriko haiondoki kwa maombi mama. He. Yeriko haiondoki kwa maombi. Lazima upite katikati yao ukiwa na njaa, ukisema yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Oh Yesu yu mwema. Oh Baba yu mwema. Oh Yesu yu mwema. Oh Baba yu mwema. Oh yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Oh Yesu yu mwema. Oh Baba yu mwema. Narudia tena. Narudia tena. Maana mmezoea mnaruga. Sijui kama watumishi wenzangu mnajua, mnasikiaga. Wanasema tunapasha vipolo. Eti kusani mzazi mwenzangu. Nakwambia mwacha aende. Mwacha aende. Anapoondoka na godoro, anapoondoka na kitanda, anapoondoka na friji, anapoondoka na nyumba na kufukuza, wewe umwite Yesu. Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza. Nakutia moyo kwa sababu najua kazi ya Yesu Kristo. Usiende kwa mama mkwe kumwambia mtoto wako ameondoka ameniacha. Usiende kwa baba mkwe kumwambia mtoto wenu arudi nyumbani. Wewe kwa maana Yesu, mwambie Yesu najua unaweza. Mapigo yaliyompata Farao na yeye atampata. Kwa nini? Kwa sababu sifa zinaachilia mapigo, sifa zinaachilia kisasi, sifa zinaachilia mapigo. Na wewe lazima umwambie Mungu, wewe unaweza, wewe unaweza. Hakika Mungu hatakusahau wakati wa mateso yako. Hakika Mungu hatakusahau wakati wa dhiki yako. Anasema kama Mungu ambavyo Mungu anasema ya kwamba kama mama anavyoshindwa kumsahau mtoto wake, na yeye hawezi kuwasahau walio wa kwake. Umeokoka halafu bado unajikomba komba, umekaa nyumbani hauna chakula. Bebi, nikwambie kitu. Mwambie kitu gani? Salikuacha. Komaa katika sifa, komaa katika sifa, komaa katika sifa. Unatembea jangwani, mwambie Yesu wewe ni mzuri. Mzuri wewe, mzuri wewe, Yesu wewe ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu wewe ni mzuri wewe. Yaani unapoona huna mafuta ya kupakaa, usimkimbilie Frenki. Mwache Frenki apambane na hali yake. Kimbilie Yesu kwa sifa. Mwambie Yesu, najua sitaaibika mimi. Naliinua jina lako, lazima uniinue.
Wameokoka wanapoteza thamani yao ya wokovu kwa sababu wameacha kumsifu Mungu, wanasifu wanadamu. Unajua Frank, umeumbika wewe ni mzuri. Aliyemuumba ndio anamjua ameumbika, maana anajua pengine alimkosea. Wewe unajuaje? Pengine alimkosea, sikio ilibidi likae hivi, bahati mbaya likawa hivi. Alafu unasema wewe ni mzuri. Mwite Yesu wako. Majina yote unayojua, Jehova Shama, El Shaddai. Oh, wewe ni mzuri sana. Baba, wewe ni mzuri sana. Umenipa siku ya leo. Hakuna ambaye angenipa. Hakika Bwana unanipenda. Hakika Yesu wewe ni mwaminifu. Hakika Bwana unaosha vyombo vyako, na unaosha vyombo huna uhakika wa kuvitumia kwa sababu huna chakula. Lakini mwambie Mungu, wewe ni mwaminifu kwangu. Ninajua wewe hujawahi kuniacha. Jenga imani, sikiliza nikwambie, walokole tusizidiwe akili na matrafiki. Trafiki anaweka sufuria, anajua unga unakuja, afu wewe unashindwa kuwa na akili. Hebu funguka fahamu, Mungu wako ana kila kitu. Mungu wako ana kila kitu. Trafiki anainjika sufuria, anaambia mama anakuja. Akisimamisha gari moja, peleka nyumbani. Anaita boda boda, peleka unga, apike wale. Halafu wewe unamtegemea Yesu wako. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Unaongeza na sasa, najua Bwana unapoteza mpaka vina vya kombo. Atatengeneza lini? Wakati ni sasa, wakati ni huu, wakati ni leo. Atatengeneza lini? Najua Bwana umetengeneza tayari. Hata nyinyi waimbishaji mnamtongoza vizuri. Najua Bwana umetengeneza njia. Unaona ninavyojipa eh? Umetengeneza njia kwa ajili ya. Hapo ndo Frank anasema mimi naondoka na unioni tena. Wewe mwanamke gani? Kwanza umekuwa mrefu, kwanza umekuwa mfupi, kwanza siku hizi umekonda sana. Wacha tamke yote anayetamka. Najua Bwana umetengeneza njia, umetengeneza njia kwa ajili yangu. Anapofunga milango anaondoka, kuna mtu ngongo ngongo, unataka mama yako alipo nikuoe. Unaolewa tena kwa sababu wewe Bwana ameshatengeneza njia, ni wa kuolewa. Aya. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Usije ukajikatia tamaa kwa sababu watu walisema kwamba haiwezekani. Kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu inawezekana. Kanisa la leo watu wengi tunaowaongoza ni watu waliokata tamaa. Mimi mchungaji, naomba nikueleze kitu. Nilishaolewaga, nimeachika miaka 10, sijui inakuwaje. Wewe hujui Bwana ametengeneza njia. Anapoondoka huyo manake kuna yule. Narudia tena, anapoondoka huyu kuna yule. Na anayekuacha anasema wewe hujui kitu, ataiona thamani yako. Na nakwambia ukiachwa kwenye njaa, atakapogeuka anaona umenenepa ndani ya njaa. Danieli alisema walikula vyakula vizuri, lakini tulikula mtama tulinenepa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanamsema, wanamfanya kuwa yeye si kitu, yeye alimfanya Mungu kuwa jabali lake. Wakati unaona mambo yako hayabadiliki kwenye maisha, hebu geuza mtazamo sasa kuyabadilisha kwa lazima. Yesu, ulisema ninaposhindwa nikuite. Nakuita sasa. Shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana. Oh, sikuiti huku ila shuka. Oh, ona uko mbali. Hey. Shuka Bwana. Nakwambia mwaka 2025 usieleze watu mambo yako, mweleze Mungu mambo yako.
Atakushukia mpaka utashangaa. Atakushukia mpaka utashangaa. Nakwambia nina ujasiri na Mungu ninayemtumikia. Nina ujasiri na Mungu ninayemwamini. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, ninamwamini kweli kweli. Nawaambiaga hata wanangu wengi, ungeniona miaka 3 singenikaribia. Nikitembea hivi, prophet, watumishi wa Mungu, yaani nikiwa nikitembea kiatu kimekaa hivi. Miaka 3 iliyopita. Sasa leo ninapotembea nakwambia nenda ukale chips pale, ni matokeo ya Mungu. Napotoa 20,000 yangu ninakupa ni matokeo ya Mungu. Napotoa laki yangu ninakupa ni matokeo ya Mungu. Na sioni kazi kutoa ambavyo Mungu amenipa, natoa. Mimi Mungu hata akisema nitoe chochote ninatoa. Wanaonijua wanajua. Niwe nimesemeshwa tu na Bwana. Kwa maana najua sikuwa navyo. My brother pale anaelewa. Aliniona kipindi hicho nikiwa yani kwanza nambembeleza, yani hakika hela nampa anipe na maji ninywe. Wakati namtokea huyu mwanamke, Mungu alinipa mwanamke jasiri sana. Naomba usimame kidogo. Angaja apendagi kuelezwa, lakini simama haraka. Apendwagi kuelezwa elezwa, lakini inabidi elezwa. Wakati namtongoza huyu mwanamke ninamfungo wa siku 360 mwaka mzima. Halafu sifanyi kazi, niko mlimani kwenye maombi, afu na I love you, nakwambia bibi nakupenda. Hebu kuwaza, na mfungo wa mwaka mzima siku 360 nimefunga. Halafu namtongoza yule dada, namwambia nakupenda, tutaoana. Halafu mashamba yameenda, hata 100 sina. Nimekonda, halafu shati navaa Jumatatu mpaka Jumatatu. Ambia I love you. Huyu mwanamke aliniambia nini unajua? Mimi natafuta furaha ya moyo wangu. Ndicho alichonijibu, natafuta furaha ya moyo wangu. Nikamwahidi, nikamwambia mimi ni furaha ya moyo wako. Akaniambia kweli, nikamwambia mimi ni furaha ya moyo wako. Akarudia kweli, nikamwambia mimi ni furaha ya moyo wako. Alitoa machozi. Akasema naomba maanishe. Nikasema namaliza mfungo. Alafu utaona najua namaanisha au simaanishi. Mfungo ulipoisha, ndoa. Ndoa inafungwa hata pa kulala penyewe pana shida. Ndoa tunafunga hata kulipa kodi nyumba ambayo tumefungia ndoa hatukulipa kodi, tulikuwa tunadaiwa. Leo unapomwona anakupatia hata 20,000 yake, laki, anakununulia gauni anakupa. Anamjua Mungu. Anamwelewa Mungu. Wale ambao tumetoka nao huko nyuma tunaanza huduma, wanajua nilikuwa na kasuti kangu fulani ka rangi ya silver. Kila ibada ndio kwako. Yaani kale kalikuwa yani nikishamaliza ibada kanafuliwa, kananyoshwa, kanawekwa. Nikiambiwa kuna wachungaji naenda nimekavaa ili kusudi nionekane na mimi angalau nimekaa sawa. Mungu neno si Mungu wa maagano ya dunia hii, ni maagano yake ya kimbingu. Akabadilisha upepo. Ndio maana napenda kumsifu Mungu sana. Mimi sijui kuimba, lakini wanawapatiaga kazi hao waimbaji mpaka wanifahamisha nami niimbe. Kwani kwa sababu najua kwenye kuimba mimi lazima nipokee majibu. Sifa inabadilisha chochote. Wakati wa vita usiangalie vita, mwangalie Mungu ukimwabudu, ukimsifu, ukimwambia Mungu ninataka haya yatokee. Huwa nawasifu sana wale ambao wana ahadi ndani ya moyo wao, halafu wanapotembea barabarani, usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Akiwa hawezi hizo kona anabadilisha tu, Baba, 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 Baba. Kuna namna nyingi unaweza ukamwita Mungu. Wakati mwingine unaona una madeni yananuka, unakadhana kuambia watu niombeni wachungaji. Wakati mwingine acha kutafuta msaada wa maombi. Katika madeni anza kuimba, mwambie Bwana, wewe ni fungu langu, ni gongo langu, ni fimbo yangu. Najua katika hili nitavuka salama, katika hili nitavuka salama. Mkono wa Mungu si mfupi, lazima utakuokoa. Ndio kuna wakati unajishusha mwenyewe. Unadaiwa na John, unasema yani yule anadai lakini anavyoninyanyasa. Usisimulie mambo yako kwa wanadamu, mpe Mungu sifa tu, mambo yako yatajulikana mbele zake. Kwa nahitaji leo hapa watumishi wa Mungu wanaposimama kutuhudumia, hakika ufungue moyo wako kwenye sifa. Bado watu hawajaimba hapa. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Hakika leo kutageuzwa. Mimi nakuhakikishia hautatoka hapa kama wewe ni mgonjwa, hautarudi na ugonjwa hapa. Ukiweka moyo wako kwenye sifa, hautarudi na ugonjwa. Na malaika wa Mungu wapo kila kona, watakuwa na touch kila mtu hapa, wanamgusa kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Na upako wa ajabu utatembea, na nguvu ya ajabu itaonekana. Na kukumbusha, unapomsifu Mungu hapa, wafungwa wenzako huko wanasikiliza. Na nchi itakapoanza kutetemeka, na wao lazima wafunguliwe. Na wale ambao walikuwa wamewafunga lazima leo wapate na kitu. Kitu gani unajua watapatwa? Wanaogoma kuokoka leo wataokoka. Nakwambia kwenye familia yako kama kuna mtu amegoma kuokoka ataokoka. Kwa nini? Kwa sababu utakapogeuzwa na yeye lazima ageuzwe. Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu, Bwana wangu na ngome yangu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Ukiona kuna mtu anakubana bana, mwambie nipe nafasi. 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 Saizi saa 8 kasoro. Na saa 8 ndio usiku wa manane. Si ndio eh? Usiku wa manane saa 8, kuanzia saa 8, saa 8 na saa 9 ndio usiku wa nini? Wa manane. Na neno tumesoma katika Matendo ya Mitume 16. Paulo na Sila wapoendelea kumsifu Mungu usiku wa manane, milango ya gereza ikafunguka. Na muda huu ndio ambao umekaribia sasa, ili milango ya gereza ifunguke. Yaani kama wewe unasoma unakuwaga namba 3, hiyo sio namba yako, namba yako ni namba 1. Kama una biashara mtaji ni 500,000, hiyo sio mtaji wako, mtaji wako ni mabilioni. Unajua ifike mahali watumishi wa Mungu tuongoze makanisa ya matajiri. Sio tuongoze makanisa kila siku watu wanatoa sadaka buku 5,000, 10,000. Sadaka inabidi zije mabilioni. Watendakazi wanahesabu sadaka wiki mbili, mwezi mzima sadaka Jumapili moja, ibada moja. Mungu wetu ni tajiri, lazima iwezekane. Unajua kuna mtu yani anavyosikia ibada, nitaendaje sina sadaka? Yani anaona anakosa mpaka 10,000 ya kutoa sadaka, hana. Anamwacha Mungu kwa ajili hana sadaka. Leo hii milango ya sadaka itafunguka. Milango ya kipato itafunguka. Milango ya uchumi itabadilika. Hali zitakuwa shwari.
Andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako, tuendelee na utaratibu.
Hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Everybody come on. Wewe uke ya vyote, sifa hizi chini pako, wimbo manukato. Wewe ya vyote.
Fanda nawe. Sijasikia. Hale fanda nawe. Fanda nawe. Wadada pia tukamleta dada Jackie Mwarabu. Yuko wapi dada Jackie Mwarabu?
Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo.
Ukamrudishia Bwana utukufu. Ni yeye peke yake anastahili heshima. Ni yeye peke yake anastahili sifa. Mwambie tu Mungu asante kwa wema wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa wingi wa fadhili zako. Amesema fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Hajawahi kuchoka kutusikiliza. Hajawahi kuchoka kusikia sauti zetu. Ndio maana nasi hatuchoki kulitia jina lake kila itwapo leo, maana yuko anayetusikiliza, yuko anayetujibu, yuko anayetutendea, yuko anayetuamini, yuko anayetufanyia yaliyo makuu zaidi ya vile tunaomba, zaidi ya vile tunawaza, zaidi ya vile tunasema. Rabayatasheke. Mwambie tu Mungu asante, mwambie tu Mungu asante. Oh! Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Uzima umenipa na afya umenipa. Niseme nini Bwana? Bali niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Bali ninashukuru. Niseme nini? Niseme nini? Tena niseme nini? Bali ninashukuru. Tena niseme nini? Niseme nini?
Niseme nini? Niseme nini? Mwambie niseme nini? Unaweza ukasimama mahali ulipoketi. Simama mahali ulipoketi, inua mikono yako. Niseme nini? Niseme nini? Rababo shakararaba. Katika usiku wa manane. Katika usiku wa manane. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Niseme nini Bwana? Katika usiku wa manane natamani tukapaze sauti zetu. Natamani tukapaze sauti zetu zaidi ya Ana alivyomlilia Bwana. Watu wakafikiri amelewa kwa mvinyo, lakini alipaza sauti yake akasema, sijalewa kwa mvinyo, bali nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Yesu akasema, kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kuomba, kufunga, kusali pamoja na kushukuru. Usiku wa manane huu ni wakati ambao tunaweza tukaungana na waombolezao duniani kote na kuzichukua hazina zote zilizo gizani na kuzileta nuruni. Usiku wa leo umejaa wingu ambalo watu wanaenda kuvushwa, watu wanaenda kutoka na vitu ambavyo walikuwa wakivisubiri kwa muda mrefu sana.
Nitahesabu mpaka 7 sasa wataanza kuja. Wewe kazi yako ni kushangilia tu. Si tayari nani fundi mitambo eh? Tayari. Haya, ngoja sasa wanakaa kwenye vyombo sasa. Wewe. Moja. We kaka, sijatembea na hela ndogo tu. Ila ningefanya kitu. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi wakati anakuja musician. Karibuni praising, karibuni praising, karibuni praising ya LPG. Karibuni na mtukuze Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Hala la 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 la. Oh. Hallelujah. Hallelujah.
Wamependeza hawajapendeza? Wachache wanaitikia. Wanawake mnaonaga na uwivu. Kwani mna shida gani? Wamependeza hawajapendeza? Wameng'aa hawajang'aa?
Karibuni watumishi wa Mungu.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi yako na vigelegele. Haleluya. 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 Wangapi tuko tayari kumsifu Bwana? Inua mikono yako juu namna hii. Ongeza makofi yako na shangwe. Makofi mengi mengi. Haleluya. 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 Naomba tusimame juu tumsifu Mungu. Tusimame juu, tusimame juu. Makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Bible inasema kumsifu Mungu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Haleluya. Nataka kuona kama kuna wanyofu wa moyo ndani ya kwenye wanyofu wa moyo. Bado sijaona kuna wanyofu wa moyo hapa ndani. Ongeza makofi na vigelegele. Yes. Champion, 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 champion in the name of Jesus. Champion, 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 champion in the name of Jesus. Hold on, hold on, hold on. Nataka kuona kama kuna machampion hapa ndani. Hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wote, wote, wote namna hii. Wote namna hii. Halafu ongeza kelele kwa Yesu. Haleluya. Ni maneno rahisi sana, ni maneno rahisi sana. Nataka tuimbe wote. 1, 2, 3, twende wote. Champion. Bado sisikii. Champion. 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 Champion in the name of Jesus. Bado sijawasikia. Ongeza sauti yako kwa Bwana. Champion. Namna hiyo. Unaweza ukafanya zaidi hapo. Wote tena turudie. Champion. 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 Namna hiyo wote. I am the champion.
I am the champion. I am the champion. I am the champion. In the name of Jesus, I am the champion. I am the champion. I am the champion.
Usitoke kama ulivyoingia. Haleluya. Haleluya. Wote namna hii. Wote. Hapa. Yesu ni bebe, ni bebe leo. Hey! Yesu ni bebe, ni bebe.
Mungu, oh, e Mungu, Bwana, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo, oh, ya moyo wangu Bwana, yapate kibali mbele zako, kibali mbele zako, e Mungu, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, Wakuone wewe, wakuone wewe, unifinyange Bwana, unifinyange Bwana, nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange Bwana, wakinitazama unifinyange Bwana, unifinyange E Bwana, nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange tena, nitengeneze tena, nifinyange tena, E Bwana, wakinitazama wakuone wewe Bwana, unifinyange, Yesu unifinyange Bwana, wakinitazama wakuone wewe Bwana, unifinyange, Yesu unifinyange, E Bwana, nifanye kama wewe, kama wewe.
Basi kila mmoja asimame katika meza. Simama kwa miguu yako tufunge ibada yetu. Pigie Yesu makofi mazuri. Nisaidie kumwamsha jirani yako asimame kwa miguu yake. Ni saa ya kufunga sasa. Haleluya. Haleluya. Kwa niaba ya kanisa la LPG na Apostle Rodrick, niwashukuru watu wote ambao mmefanikiwa kufika kwenye mkesha huu na kuufanikisha mkesha huu kuwa mahali pale ulipokuwa. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Niwashukuru tena na tena viongozi wa LPG kwa kumshika mkono Apostle Rodrick na kusababisha tukio hili kufanikiwa. Praise team, asanteni na Mungu awabariki sana. Maana pasipo watu kufika hapa ama nyinyi kushirikiana na Apostle, yamkini kisingekuwa kitu hichi ambacho kikikuwa sasa hivi. Basi kwa maneno hayo machache tunataka tufunge sasa, tuailishe ibada hii ya kusifu na kuabudu yenye themes ya kusema nguvu ya sifa. Lakini nikukumbushe Jumapili, maana sasa hivi ni Jumamosi. Jumapili Mkonze Kibaoni, asubuhi kutakuwa na ibada. Fika mapema kuanzia saa 3 utakuta ibada imeshaanza ya maombi. Fika Utapanda magari ama bajaji za kwenda Mkonze, utashuka Kibaoni, vuka barabara upande mwingine, utakuta kanisa liko pale na watu wanaendelea kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Alhamisi jioni kuna ibada tena pale. Kwa hiyo itoshe kusema tunakupenda na tunakualika sana mahali pale. Msema amen. Lakini pia watu wa Mpwapwa tunawaalika Jumapili, ikiwapendeza Jumapili moja mtutembelee pale. Haleluya. Haleluya Mpwapwa. Haleluya Mpwapwa. Ongeleni kwa kufika, tunawashukuru. Lakini katikati yetu tunaye mtumishi wa Mungu Apostle Innocent. Yeye amepambana usiku kucha, akasema mpaka nifike eneo la tukio. Haleluya. Kwa hiyo tutamkaribisha muda si mrefu, na yeye ndio atakayetufungia ibada hii. Shukrani zangu za dhati ziende kwa watu wa media. Asanteni, tumekuwa live leo. Tumefurahi, tumeona kubarikiwa kujiona tuko YouTube, Facebook. Na baada ya hapo ukipata bando lako nenda ka search account imeandikwa Apostle Rodrick Ndone, utajiona. Haleluya. Na Mungu alivyokuwa mwema, kazi ya Mungu imeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo watu hawa ni watu wazuri, tungewapigia makofi mazuri zaidi. Lakini pia niwashukuru makanisa yote jirani ambayo yameshirikiana na sisi. Mungu awabariki sana. Basi Apostle Innocent, karibu, karibu sana. Pigieni makofi na tumshangilie Yesu wakati anakuja. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Amen. Naonea wivu sana. Najua kitu mlichokipata si cha kawaida. Haleluya. Si jambo jepesi kukaa. Tulianza saa ngapi, man of God? Saa 1 eh? Mpaka sasa hivi alfajiri. Amen. Amen. Tusimame. Anasema kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 3, anasema na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Haleluya. Na wewe u nini? Mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Amen. Na sisi ndo Israeli wenyewe. Haleluya. Na sisi ndiyo Israeli wenyewe. Haleluya. Si amesema? Anasema kwamba akamnunulia Mungu kwa damu yake, sawa? Akatufanya kuwa ufalme na makuhani, taifa takatifu la Mungu. Amen. Ni nani hao? It is us. Ni sisi. Amen. Kwa hiyo Mungu amekaa juu ya sifa zetu tulizozitoa leo. Amen. Na ikiwa kama Mungu aliyeumba mbingu, dunia na nchi amekaa juu yetu, unadhania nini kinachotokea? Sio ushindi huo? Sio ushindi? Jamani, sio ushindi? Sio ushindi? Cheki. Anazungumza jambo moja kwenye Zaburi ya 18 mstari kama wa 3, anasema nami nitamuita Bwana anayestahili sifa. Amen. Nami nitamuita Bwana anayestahili nini? Sifa. Hamjamuita Bwana leo? Hamjamuita? Amen. Anasema nami nitamuita Bwana anayestahili nini? Sifa. Alafu cheki anachomalizia. Anasema nami nitaokoka na adui zangu. Amen. Nami nitafanya nini? Nitaokoka na adui zangu. Adui wa nini? Wa afya yangu. Haleluya. Adui wa ndoa yangu, adui wa kazi yangu, adui wa watoto wangu, adui wa elimu yangu, adui wa utumishi wangu, adui, adui, adui. Haleluya. Hamjamuita Bwana leo? Haujaokoka? Haujaokoka? Haleluya. Hem, tupige magoti afu tumshukuru Bwana. Amen. Let's bow down. Anastahili kushukuriwa kwa sababu kuna jambo limetendeka leo. Haijaa mkesha wa kawaida. There is something ambao Bwana ametenda kwenye maisha yako ambao utaenda kusimulia kwamba kuna ile siku nilienda kwenye mkesha, niliporudi nyumbani nikakuta changes 1 2 3. Haleluya. Tumshukuru Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake, Mungu unayeketi juu mahali pasiri palipofichika. Mtakatifu ni wewe Baba. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kao lako mahali hapa. Father, we thank you for your presence. Mwanadamu aseme nini mbele zako zaidi ya kumshukuru yeye aliye mtakatifu kwa matendo yake, kwa uweza wake, kwa nguvu yake na kwa jinsi ya vitu alivyoenda kuvifix siku ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu nainyanyua mikono yangu kuelekea patakatifu pako, tukirudisha shukrani kwa sababu peke yako unastahili kushukuriwa kwa matendo uliyoenda kutendea kusanyiko hili. Ona, walioumwa wamepokea uponyaji. Ona, waliokuwa wameonewa na adui wamepata kufunguliwa. Ona nyumba zao, ona vizazi vyao, ona watoto wao, ona kazi zao, ona lile na lile na lile, jinsi ulivyotenda kwa uweza na nguvu zako, kwa sababu ya uwepo wako katika hizi sifa ulizoziachilia. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Asante Mungu mwema, kwa sababu ni nani aliyeweza kufanikisha jambo hili katika uzuri wake, katika mipangilio yake, kama sio wewe Bwana uliyeketi juu ya sifa za Israeli? Iwe ni sifa na utukufu kwako Baba, katika jina la Yesu. Wewe kumbuka neno uliomwambia mtumishi wako, sifa, upenyo wenye fikra za kimungu na sifa zisizokoma ni pigo kwa ibilisi. Father, we thank you kwa sababu umeachilia jambo jipya ndani yetu, na vinywa hivi vilivyoachilia sifa wala havitakaa kimya vikitoka kwenye malango haya, havitakaa kimya kwenye nyumba zao, havitakaa kimya kwenye biashara zao, navyo vitaendelea kuachilia sifa. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, remind them, remind them. Sifa zisikauke ndani ya mioyo yao, sifa zisikauke katika vinywa vyao. Holy Spirit, tembea sasa katika fahamu zao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Anasema hata adui zetu ndivyo wanavyohukumu, mwamba wao sio kama mwamba wetu. E mwamba wa milele, tunakushukuru. Ona watu wako wamekesha, wewe uliowafikisha salama mahali hapa, ukiwaangalia kwa uso wako toka wanatoka majumbani kwao, ukiziangalia nyumba zao, ukiangalia usafiri wanaopanda, watu wanaokutana nao mpaka wanaingia mahali hapa, it's the same God utakaowatoa mahali hapa. Father, in the mighty name of Jesus, wewe Mungu uketie juu ya sifa za Israeli, kao lako likapate kuenenda pamoja nao katika nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo, na iwe amani. Wewe Mungu ambaye unawabarikia watu wako kwa amani, let there be peace in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo. Mpigieni Bwana makofi. Amen. Simame. Haleluya. Unajisikiaje ndani yako? Amani, eh? Amen. Sema amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata na milele na milele. Amen. Mpigieni Bwana makofi. Haleluya. Amen.